Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Stein TV. Tuko katika viwanja vya International of Tanganyika ambapo mashindano ya Road to BAL yatafanyika hapa, ambapo kivumbi kinaanza kutimka hapo kesho kati ya Dar City dhidi ya Komoro. Kama unavyoona maandalizi yametaradadi kweli kweli, na moja kwa moja tunamuona kocha Mudi, kocha Dar City. Tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huu una maana gani kwa Dar City, lakini pia ili timu nyingine ishiriki, je, kuna vigezo gani ambavyo timu inapaswa kukidhi ili mradi ishiriki katika mashindano haya? Tutaweza kuzungumza nayo maswali yako yote ambayo juu ya wale wachezaji ambao wamesajiliwa Dar City. Je, kuna wengine wanasema kwamba wamesajiliwa kwa ajili ya mashindano haya, kuna wengine wanasema kwamba wamesajiliwa moja kwa moja, lakini kocha Mudi ataenda kujibu maswali yote ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Kocha, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bana, kwanza hongera.
Asante, nadhani hii hongera iende vile vile kwa Watanzania wote ambao wako tayari kuisupport Dar City kwenye mashindano haya ya Road to BAL.
Okay, labda waambie tu watazamaji kuhusiana na mashindano haya yana umuhimu gani, yana maana gani? Maana mwingine anasema mashindano yana umuhimu gani, yana vigezo gani, watu wataka kufahamu.
Ni mashindano makubwa sana ambayo yataleta sifa kubwa sana kwetu nchini Tanzania. Nadhani timu mbalimbali zimeshashiriki. Pazi wao waliishia kwenye Elite 16 mwaka 2023. Lakini sasa hivi mabingwa wa nchi ambao ni Dar City ambao tulichukua ubingwa huo wa National Basketball League mwaka jana pale Dodoma. Kwa hiyo tumepata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano makubwa ya Afrika ambayo yanaitwa Basketball Africa League. Hii inashirikisha ukanda tofauti. So ukanda wetu huu wa Eastern Zone nadhani una timu kama kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Kenya, Rwanda, lakini wenzetu kwenye timu kama Kenya, timu yao ishafuzu kwa wahitaji tena kuja kwenye hizi qualifiers. So tumebaki sisi Tanzania na timu kutoka Uganda na kuna timu ya Burundi, lakini bahati mbaya nadhani kutoka kwa nje ya uwezo wao kuweza kushiriki, na tuna timu kutoka Komoro ambazo tutapata kushindana nao kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19 ya mwezi huu.
Okay. Unadhani ili timu nyingine iweze kushiriki kama Dar City katika mashindano haya inabidi timu iwe na vigezo vipi ama inabidi ishike nafasi ya ngapi huko labda?
Kwa hiyo ina maana ukipata kushinda kwenye mkoa wako ambao sisi tulishinda mwaka juzi 2023 ubingwa wa mkoa, tukapata automatic ticket ya kushiriki mashindano ambayo yanaitwa National Basketball League, shindano la kitaifa hapa nchini Tanzania ambayo imewashirikisha na mabingwa wa mikoa mingine ambayo inafanyika Dodoma. Tulivyoenda kule tukafanikiwa kuwa washindi wa wanne. Kwa tiketi hiyo ikatuzuia sisi kushiriki mashindano haya, lakini ikatupa nafasi ya kushiriki mashindano mengine. Lakini tukajipanga tena mwaka jana, nadhani tukajipanga vizuri. Hatukuweza kushinda ligi ya mkoa, lakini kutokana tulikuwa washindi wa nne kwenye mashindano ya taifa, kwa hiyo tuliingia moja kwa moja kwenye mashindano ya taifa ambayo ni NBL, ambapo matokeo yake tukafanikiwa tukachukua ubingwa wa National Basketball League na ikatupa tiketi ya kushiriki mashindano haya makubwa ya Afrika ambayo yanaitwa BAL.
Okay, kuna wachezaji mmewasajili. Sasa kuna tetesi zinavuma kwamba wale wachezaji mliowasajili ni kwa ajili ya mashindano haya tu. Sasa tupe ukweli, tuambie wale wachezaji mliosajili ni kwamba ni wa moja kwa moja ama ni kwa ajili ya mashindano haya tu?
Sisi Dar City nadhani ndi kawaida yetu kuhakikisha kwamba tunaleta chachu, tunaleta motisha katika mchezo wetu hapa nchini Tanzania. Ukiangalia kwenye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tumekuwa mabingwa msimu huu, tulifanya usajili huo wa kuleta wachezaji wa kigeni, lakini vile vile wachezaji wa Kitanzania ambao wako humu ndani nchini kwetu, nao tunajivunia nao kwa sababu tuna wachezaji ambao ni kiwango cha hali ya juu. Kwa lengo kubwa sisi ni kuelevate mchezo, kuleta wachezaji ambao wataendana na mashindano. Kwa mashindano haya ni makubwa sana, lakini kitu ambacho kiko mbele yetu ni kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuwawakilisha wenzetu wote ambao Wanabeba mchezo huu hapa nchini Tanzania, tukizungumzia Stein Warriors, tukizungumzia JKT, tukizungumzia Sierra Outsiders, JKT vijana, Savio. Kwa ni timu nyingi ambazo zipo, lakini vile vile kuna timu nyingine ambazo ziko mikoani mingine Dodoma, kuna Dodoma Spurs, kuna Panthers, kuna Tanganyika ya Kigoma. Kwa hiyo hizi timu zote za nchini Tanzania, sisi sasa tumebeba jukumu la kuiwakilisha Tanzania kuonyesha uwezo wetu. Kwa shukran kwa mwekezaji na mwenye timu Musa Mzenji, nadhani anapenda vitu vizuri, anapenda kuona kwamba Tanzania tunapiga hatua katika maendeleo ya mchezo wa kikapu. Kwa hiyo tuna invest wachezaji ambao wataendana na ushindani wa mashindano. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wa mpira wa kikapu Tanzania au ambao wako nje ya Tanzania wakipata nafasi ya kuangalia michuano, basi nadhani watajivunia sana wao kuwa sehemu ya Dar City.
Kwa ni wachezaji moja kwa moja wamesajiliwa.
Wachezaji wamesajiliwa, hauwezi kuwa na wachezaji ambao hawajasajiliwa.
Moja kwa moja. Kwa ni moja kwa moja ama kwa ajili ya mashindano haya?
Wachezaji wamesajiliwa kwa wao, ndio nakwambiaje, hao ni wachezaji wa Dar City ambao wanalipiwa clearance and everything.
Moja kwa moja ama ni mashindano haya?
So ni wachezaji ambao wataiwakilisha Dar City vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa, na wakitaka kujua zaidi basi wa hold on mwakani, au hold on sio mwakani, nadhani Novemba 10 na Novemba, sina uhakika dates, lakini Novemba ambapo tunaenda tena kwenye National Basketball League. Kwa kule napo tutapata kudhihiri kujua ni kikosi gani ambacho kinabaki, lakini kikosi chetu ni kipana na tunajivunia sana hawa wachezaji.
Sawa, lakini bado hujazungumzia. Lakini sawa, hiyo umeweka kama siri. Tuseme tarehe 15 ndio watu watakaojua kwamba je, watakuwepo ama hawatakuwepo. Okay, swali la mwisho kocha. Tumeona pia Dar City wameleta kocha mwingine. Je, wewe unasimama wapi? Maana
Nadhani tupo kwenye kuboresha, kama tuliweza kupata wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi na wanashirikiana na wakwetu hapa Tanzania. Tukimzungumzia mchezaji kama Ali Faraj, still bado tumeongeza point guard mwingine ametokea nje ya nchi ambayo tunaleta experience, exposure. Kwa ujio wa coach Fabi nadhani ni kitu kizuri sana kwetu sisi wa Tanzania, but kwa Dar City vile vile kwamba tunapata expert. Huyu coach Fabi, kwa wale ambao hawajajua, huyu alikuwa ni coach bora wa BAL kwa msimu wa 2023. So it's a privilege. Mimi kama coach nadhani ni sehemu ya mimi kukua vile vile na kuona kwamba zile ndoto zangu za kuwa one of the best coaches sio hapa nchini Tanzania bali nitoke nje, kwamba zinaelekea kutimia, kwa sababu tunapata vitu vingine vipya vizuri, exposure kutoka kwa wenzetu wengine ambao walitangulia kuwepo kwenye hizo stage. So it's an honor, it's an opportunity. Kwangu mimi nadhani ni sehemu kubwa sana ya sisi kupiga hatua kuelekea kwenye level ya kimataifa.
Kocha, tuje katika sasa timu zetu hizi. Kuna JKT na Stein Warriors ambao umecheza nao, wamekupa yupi mpinzani halisi ambaye alikupa ugumu kwelikweli mpaka ukachukua ubingwa?
Unaambiwa usipofukuzwa basi zile mbio hautosikia raha. So nadhani timu zote umezitaja, JKT ni timu kongwe, ina makocha bora ambao wana mbinu zao. Nadhani we had a good run, lakini mwisho wa siku lengo la Dar City ni kutetea lile taji ambalo lilipoteza mwaka jana na tukafanikiwa. Stein Warriors wameingia, ni ujio mpya, lakini ukiangalia aina ya wachezaji, walikuwa na wachezaji wazuri ambao wametokea Tanzania, najivunia sana nao. Vile vile kuna wengine niliwa coach mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo unakuta kwamba Stein kitu ambacho wamekifanya ni wameleta chachu na challenge kwenye mchezo wetu wa mpira wa kikapu hapa Tanzania. So na wao wameleta challenge nzuri na nadhani wao watajivunia kwa sababu ni timu pekee ambayo imefanikiwa kupata ushindi katika michezo yote ya msimu huu ambao Dar City imeshiriki. Kwa hiyo credit ziende kwa hizi timu zote mbili, lakini mimi naamini kwamba credit iende kwa timu zote za ligi hii ya mkoa wa Dar es Salaam ambao wameonyesha ushindani, wameonyesha ukuaji, wameonyesha kwamba tukiweza kuwekeza na Kushindana namna hii, basi tutapata cream nzuri sana ya sisi wa Tanzania na tutafanya vizuri sana. Ukiangalia Stein Warriors, yale mashindano, ile competitiveness ambayo walitoka nayo huku, wameenda kutuwakilisha vizuri Nairobi kwenye East Africa Club Championship, na naamini kwamba wamefanya vizuri, wametoa center bora wa tournament, lakini vile vile na wao wamekuwa washindi wa tano. Kwa hiyo wametuwakilisha, na yote hii ni kwa sababu kuna ushindani mzuri ambao unaendelea hapa nchini kwetu Tanzania.
Okay, ya mwisho kocha, kuelekea mashindano haya unaambia nini Watanzania na mashabiki wazima wa Dar City?
Wategemee mazuri. Dar City tumejipanga. Ukiangalia kikosi ambacho tumekiongeza ni kikosi bora sana, lakini wale wachezaji wetu ambao tulikuwapo nao kwenye msimu, nadhani tumepick wachezaji bora, japokuwa kuna wengine bora hatukuweza kuwa add kutokana na injuries na kuumwa, lakini vile vile tumeonyesha kwamba hii sio ya kwetu sisi Dar City, basi hii ni ya Watanzania wote, kwamba tunataka tufanye vizuri ili tuipeperushe bendera yetu ya Tanzania. Ndio maana tukamchukua MVP wa regular season Omar Dula kutoka JKT kwamba aje aongeze nguvu, na yote hii ni kwa ajili yenu Watanzania ambao mpo hapo nje. Kwa hiyo tunawaasihi, tunawaasa, mkipata nafasi basi mjinyongee hapa katika viwanja vya International School of Tanganyika Masaki, kuja kuisupport Dar City, kuja kushangilia, kuja kuona burudani nzuri ya mpira kikapu. Nadhani mandhari inapendeza, mandhari itakuwa nzuri, lakini kikubwa nadhani ni aina ya ushindani ambao utaonyeshwa kwenye sehemu ya uwanja ambapo sisi Dar City tumejipanga vizuri sana kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini kikubwa ni kuwafurahisha Watanzania na kuipeperusha bendera yetu vizuri katika level hizi za kimataifa.
Asante kocha.
Asante sana.
Na huyo ni kocha wa Dar City ambaye ameweza kuzungumza namna mashindano haya yatakavyokuwa, lakini hakuweza kufunguka zaidi kuhusiana na wachezaji ambao wameletwa, wamesaini. Je, watakuwepo moja kwa moja ama wapo kwa ajili ya mashindano haya? Ameshindwa kufunguka vizuri. Na yeye nimemuuliza licha ya kuwa kuna kocha ambaye ameletwa, yeye amesema kama nani, na umeweza kumsikia alichokizungumza. Bana, si ni Stein TV, endelea kutazama Stein TV kwa habari motomoto, kwa vipindi bora kabisa, bila kusahau wadhamini wetu Stein Finance ambao wanatupa sapoti kubwa sana kuweza wewe kututazama. Tuko katika uwanja Tanganyika hapa. Haya ni maandalizi ambayo yanafanyika kwa ajili ya mchezo wa kesho utakaochezeka dhidi ya Dar City na Komoro. Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Raji, nyuma ya kamera yuko Prix Mafoto. Endelea kutazama Stein TV.